Kwa hiyo kwepa kwenda jela. Rudia maneno, ni muhimu sana.
Kwepa kwenda jela.
Tena sema kwepa kwenda jela.
Kwepa kwenda jela.
Na ili ukwepe kwenda jela, kuna vitu ambavyo wewe binafsi unatakiwa uviache. Fanya ujana, lakini usikupelekee huo ujana kukuharibia future yako. Umeelewa vizuri eh? Fanya ujana, lakini ujana wako tunaita uselamavi. Acha uselamavi utakaosababisha upate matatizo hapa duniani. Kwa sababu kuna watu wanafanya mambo ya kihuni, anaenda jela miaka 10. Ukienda jela miaka 10 ushapoteza maisha yenyewe yako wapi sasa haya jamani? Vijana, si tunaongea vizuri, si ndio? Maisha yenyewe yako wapi haya? Uende ukakae jela miaka 10. Kwa dunia iliyopo sasa, hata simu yako hutaki kumwazima mtu. Weka password simu yako asiweze kufungua mtu. Wala mtu akikwambia naomba nipige simu usimpe. Dunia imeharibika. Yaani kwa kifupi, wewe hutaki kuwa na roho nzuri sana. Acha kujifanya una roho nzuri sana, mwachie roho nzuri Mungu. Wewe kuwa na utu. Kwa sababu tumeona watu wametoa simu zao kuwapa watu watumie. Wana kesi ziko polisi huko. Wana kesi ziko mahakamani. Vijana mnanisikia? Usitoe simu yako ovyo. Oh, naomba nipige mara moja. Ambia simu yangu haikuelewi. Yaani shida wewe unajifanya mstaarabu. Kusema no huwezi. Kwa nini? Kuna wengine ni ma-IT, akishika simu yako tukadukua, jumba bovu limefanyaje? Limekuangukia. Ndo ukisikia jumba bovu limekuangukia ndo hiyo. Lakini majumba mabovu mengine mnayatengeneza ninyi wenyewe kwa kujifanya mna utu sana. Mtu kaja humjui, unaangalia jamaa iliko hapo limekomaa, lina misuli, mishipa hadi kwenye kichwa, linajifanya linaomba, oh, naomba simu hivi na hivi. Watu wanafanya mauaji. Sijui umeelewa mpaka hapo. Kwepa kwenda jela. Mimi kulikoni utumie simu yangu, bora nikupe 20,000, shika 20,000. Kanunue simu 15,000, 5,000 vocha. Huna hela kausha, mwambie hapana. Kwa lazima wewe kama kijana wa Kitanzania na wa Kiafrika uwe makini katika haya mambo ninayokufundisha. Angalia unachoposti, angalia unacho comment, angalia unachokiongea, kisije kikakufanya ukaenda jela ukayaharibu maisha yako.